Watu wengi hupenda kumuita mtoto wa ajabu, lakini mimi nitamuita Baby Supu. Leo ni siku ambayo nahisi kabisa kwamba Baby Supu amezingua. Amezingua wapi? Kaa karibu na mimi nitakwambia ni sehemu gani ambayo Baby Supu amefeli. Kwanza kabisa wote tuliweza kuona episode iliyopita Kindege alijaribu kutilia sumu kwenye kinywaji cha Baby Supu, lakini Baby Supu akaweka mkono juu, ile sumu haikuingia kwenye kinywaji alichokunywa nani? Baby Supu. Na Baby Supu alifanya hivyo kumwaminisha Kindege ya kwamba amekunywa ile sumu. Sasa ile sumu inaua taratibu. Sasa siku ya leo Baby Supu amefeli wapi? Baby Supu alikuwa akiota ndoto, na sio ndoto, ilikuwa ni maono, akioneshwa hatari inayomkaribia. Yani Baby Supu aliona kiumbe cha ajabu ambacho kimetengenezwa na Jeni pamoja na Sofia kwa ajili yake yeye. Basi Baby Supu alishtuka. Sasa aliposhtuka, Kindege alikuja mkuku mkuku akihisi labda tayari ile sumu imeanza kufanya kazi kwenye mwili wa nani? Wa Baby Supu. Lakini Baby Supu akakanusha kabisa, akasema kwamba yeye haumwi na tumbo wala nini. Kitu ambacho alitakiwa kukifanya Baby Supu, alitakiwa kukubaliana na Kindege ya kwamba ni kweli tumbo linamuuma. Angefanya hivyo angemwaminisha Kindege, Kindege angejua kwamba Baby Supu tayari ile sumu imeanza kufanya kazi moja kwa moja, angepunguza baadhi ya mateso ambayo anamuoneshea Baby Supu kwa sasa. Lakini kwa kuwa Baby Supu amesema kwamba hahisi maumivu ya tumbo, basi ni moja kwa moja Kindege amepata jibu la kwamba ile sumu haikufanya kazi, hivyo watafanya mpango mwingine kuhakikisha kwamba wanaondoa uhai wa Baby Supu. Hilo ndo kosa ambalo unaona kabisa kwamba Baby Supu amelifanya. Nikuombe kwanza uweze kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films. Yes, lakini pia kitu cha kipekee kwenye episode ni kwamba leo tumepata kugundua kitu kikubwa ambacho nafikiri wengi tulikuwa tukifahamu kuhusu utaalamu ama ufundi mwingine ambao Happy yuko nao. Mbali na kuwa ni mpishi mzuri tu kwenye masuala ya chakula, Happy pia ni mwalimu mzuri wa 1 2 3 4 5 up to 10, ndio kitu kama hicho hapo. Sasa tumeona ni kwa kiasi gani Kindege amekasirika pindi alipomkuta Happy akimfundisha Baby Supu kuhesabu kwa Kiingereza 1 2 mpaka 10. Sasa kitu ambacho ninajiuliza ni kwamba hivi ungepewa nafasi ya kuzaa mtoto ukapata mtoto ambaye ni Kindege, yani ana tabia za Kindege, unafikiri ungefanya nini? Ungemtupa au ungemuomba na kumlaumu Mwenyezi Mungu kwa nini amekupa mtoto kama Kindege? Kitu kama hicho nafikiri wengi wanaweza wakatuambia kwamba wangemuomba na kumlalamikia Mwenyezi Mungu kwa nini amewapatia mtoto kama Kindege. Unajua Kindege ni binti mzuri sana, ni mke mzuri sana, lakini amekosa kitu kimoja tu, maadili ndo hana. Lakini pia vipi kama ungekuwa ni Baby Supu, ungetumia kitu gani ama ungefanya kipi ili uweze kumbadilisha Kindege? Kwa sababu naona Baby Supu ambaye tunamtazama kwa wakati huu ameshindwa kabisa kujua ni sehemu gani ama ni kitu gani akifanye ili aweze kubadilisha tabia za Kindege. Alipata nafasi nyingi sana za kuweza kubadilisha tabia za Kindege, lakini hakuna chochote alichoambulia. Badala yake amekuwa akiitwa chokola na kudhalilika kwenye hii nyumba kila siku iendayo kwa Mungu. Lakini pia kuna kitu ambacho nafikiri kwamba kama ningekuwa Baby Supu ama kama ningepata nafasi ya kuwa Baby Supu, mimi nafikiri kitu ambacho ningekifanya ni bora zaidi, ningetumia zile video ambazo Baby Supu ambaye tunamtazama kwenye hii tamthilia ama kwenye hii episode ama kwenye uchambuzi huu hapa alizirekodi kwa ajili ya kufanya baadaye ama kumtishia baadaye Kindege kwamba atamuonesha nani, atamuonesha Mr. Benny. Sasa ameshindwa kuzitumia hata hizo video. Nafikiri kwamba huu wakati ni wakati ambao Baby Supu alitakiwa kuzitumia zile video kwa sababu tayari ameshaharibu mpango ambao ulikuwa ni mzuri kabisa, mpango ambao ungemfanya kidogo aepukane ama apunguziwe adhabu anazozipata kutoka kwa Kindege. Sasa pia nina kitu ambacho nafikiri ni cha msingi zaidi na ni kuombe uweze kunisikiliza kwa umakini kwa sababu uchambuzi huu unakwenda kuweka bayana yale ambayo yalikuwa yamejificha. Kwanza kabisa tuliweza kuona kwamba Jeni pamoja na mwenzake Sofia wameandaa mpango ama wamemtumia jambazi ambaye inasemekana kwamba alishawahi kwenda jela mara 5, lakini pia mara zote aliweza kutoroka, alifanikiwa kutoroka huko jela. Lakini pia huyu muuaji pia, yani huyu jamaa ambaye wanamuita Juma jambazi ambaye amekutanishwa na nani, na Jeni pamoja na Sofia, inasemekana kwamba alishawahi kufanya mauaji, kitu ambacho kinampa sifa moja tu ya kwamba ni mtu ambaye ana roho ya kikatili, yani kifupi ni kwamba ana roho mbaya. Sasa wamemuongezea kitu kimoja ambacho ni uchawi, na inasemekana kwamba anakwenda kuwa na nguvu kama alizonazo Sofia pamoja na Jeni, lakini tofauti zao ni kwamba huyu mwamba ana roho mbaya, kitu ambacho kinamfanya asiwe na woga wowote ule hata pale anapokutana na mtu ambaye ana nguvu za kishirikina. Hiki kitu nimekikubali Kwa sababu tuliweza kushuhudia tu pale ambapo mwamba alibananishwa na Jeni pamoja na Sofia, ni kwamba alipigwa kimbola, lakini bado hakuonekana kuogopa kitu chochote, kitu ambacho pia kimenifanya niamini kwamba huyu jamaa anatumia bangi. Sasa unafikiri kwamba hizo bangi zake, nguvu alizopewa na ujasiri alionao itakuwaje kwa Baby Supu? Na tumeona jinsi ambavyo Baby Supu alipata hofu ama aliogopa pale tu alipoweza kuhisi kwamba kuna kiumbe ambacho kinatumwa na nani, na Sofia pamoja na Jeni. Hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Baby Supu muda huu anakwenda kuishia pabaya. Yani kifupi ni kwamba episode inayofuata, episode ya 29, sina uhakika kwamba Baby Supu atatoboa, kwa sababu Baby Supu sijawahi kuona hata siku moja akishtuka akiota kwamba kuna hatari inakuja kutokea muda si mrefu, sijawahi. Hiki ni kitu ambacho kimenifanya nione kabisa kwamba Baby Supu this time sina msaada naye, na sijui ni nani ambaye atamsaidia katika hili. Lakini pia tukiachana na haya yanayoendelea kwa Baby Supu, vipi tukichambua kuhusiana na hiki kinachoendelea pia kwa Mr. Kichinjile pamoja na Farida, bila kumsahau mwamba Mr. Kanoni. Ukijaribu kuangalia ni kama utani, lakini amini usiamini kwamba kuna mapenzi ama mahusiano yanakwenda kutengenezwa baina ya Kichinjile pamoja na Farida, na ni kitu ambacho nafikiri wengi hamkutarajia. Ni mara kadhaa tumekuwa tukiona kitu kama hiki hapa kinataka kutokea, lakini mwamba Mr. Kanoni alionekana kuwa mshindi kwa kuwa alikuwa akipendwa sana na mke wake Farida. Lakini this time naamini kabisa kwamba episode ya 29 itakwenda kutufungua na itakwenda kuwafumbua macho wale ambao wanatazama lakini hawaoni vizuri kile kinachokwenda kutokea kati ya Farida pamoja na Mr. Kichinjile. Nikwambie tu kwamba episode ya 29 itakuwa ni mwanzo wa mahusiano ya Farida pamoja na Kichinjile. Lakini pia kuna swali moja nataka nikuulize. Hivi naomba uniambie, kwa mfano umempeleka mke wako hospitalini, alafu mganga akakwambia kwamba huyu mke wako anatakiwa akamtibie nyumbani kwake, unafikiri ni kipi ambacho utakiwaza moja kwa moja kwenye kichwa chako? Lazima utahisi kabisa kwamba mganga kuna kitu anataka akamfanyie mke wako, kitu ambacho sio kizuri kimaumbile. Nafikiri hiki ndo kitu ambacho kinakwenda kutokea kwa Kichinjile. Hivi inawezekanaje eti umwambie msichana ambaye ameolewa ya kwamba ili uweze kumsaidia matatizo yake kwenye ndoa lazima akaishi wapi? Akaishi nyumbani kwako, kwa sababu ukifanya hivyo basi mume wake ataona wivu na moja kwa moja atamfuata nyumbani kwako. Ulisikia wapi ushauri wa namna hii? Na uliona wapi kitu kama hiki hapa kikifanyika katika hii dunia? Nafikiri kwamba hata Mr. Kichinjile from the start alikuwa na jambo lake, yani kifupi ni kwamba huenda alishampenda muda mrefu Farida na moja kwa moja ameamua kutumia hii njia kama sehemu ya kumpata. Na ukijaribu kuangalia Kanoni ni lijinga sana, yani halijui kitu chochote kile na alikugundua kabisa kwamba linampoteza mwanamke ambaye ni mzuri kwa upande wake na linakwenda kuishi na mwanamke ambaye ni mtumiaji tu, anataka kutumia pesa zake na mwisho wa siku atakuja kumwacha. Nafikiri kwamba episode ya 30 au 31 utakuwa ni mwisho wa Mr.